Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes bwana, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambazo tunaziweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa leo bwana, kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa bwana si wengine ni Simba Sports Club, ambapo wao bwana siku ya jana tarehe 29 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024 walikuwa wakikipiga ama wakianza shughuli yao ya kuwania kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali, wakikipiga dhidi ya Al Ahly ya Misri, ambapo wageni Al Ahly waliweza kutangulia kwa bao la kuongoza dakika ya 6 kama si ya 5, ambapo ndipo makosa yaliyotengenezwa na mtu mzima wa kuitwa Henock Inonga Baka Varane, beki wa timu ya Simba Sports Club, alipojichanganya na kipa wake kuweza kujitahidi kuing'amua na kuweza kuitoa, lakini bahati mbaya ikamkuta mchezaji wa Al Ahly na hatimaye kuweza kuiweka kimiani na kipa Ayubu Lakred akawa hana tena cha kufanya. Sasa leo bwana, pamoja na kupotea mbele ya Al Ahly jana, hao Simba watoa tamko hili zito. Ni tamko gani? Nisikilize kwa makini, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo imeandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Habari kamili ni kwamba uongozi bwana huu si mwingine ni wa Simba Sports umeweka wazi kuwa licha ya ubora ambao walikuwa nao wakipoteza mbele ya Al Ahly ya Misri, wana nafasi ya kufanyia kazi makosa yao kuelekea mchezo wa marudiano huko Cairo. Sasa mbele ya mashabiki wao bwana waliojitokeza kwa wingi uwanja Mkapa Machi 29 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports walishuhudia ubao ukisoma Simba 0 Al Ahly 1. Ikumbukwe kwamba ni mchezo wa mkono wa kwanza ama mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali. Kete ya pili inatarajiwa kuchezwa Misri mnamo Aprili 5 mwaka huu 2024, ambapo sasa hatma ya nani atasonga mbele itafahamika. Sasa meneja wa habari na mawasiliano ambaye si mwingine ni wa klabu ya Simba Sports, huyu bwana anaitwa Ahmed Aly, amesema kwamba na nukuu, tumepoteza mchezo katika siku tuliyokuwa bora sana kiwanjani. Nafasi nyingi tumetengeneza, nafasi nyingi tumepoteza, huo ndiyo mpira. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba bado tunayo nafasi ya kuipambania timu katika mechi ya marudiano. Malengo yetu ni yale yale, nusu fainali, hakuna kukata tamaa. Mechi ya marudiano itaamua sisi au wao. Poleni wana Simba, vita bado inaendelea. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano. Huyu bwana si mwingine ni Ahmed Aly, ambaye yeye ndiye mtu pekee ambaye taarifa za Simba Sports Club anazitoa yeye. Kwa hiyo ukitaka taarifa sahihi kuhusiana na Simba, basi yeye Ahmed Aly ndiye ambaye anazo na ndiye ambaye ana mamlaka ya kuweza kuzitoa taarifa hizo. Na yeye leo sasa akaweza kusema kwamba tumepoteza mchezo katika siku tuliyokuwa bora sana kiwanjani, nafasi nyingi tumetengeneza, nafasi nyingi tumepoteza, huo ndio mpira. Lakini hakuishia hapo, akasema bado tunayo nafasi ya kuipambania timu yetu katika mechi ya marudiano. Malengo yetu ni yale yale ya nusu fainali, hakuna kukata tamaa. Mechi ya marudiano itaamua sisi na wao, sisi au wao. Poleni wana Simba, vita bado inaendelea. Mwisho wa kumnukuu. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, utakuwa umetisha sana. Langu jina ni Alex Mavindi, asante na kwaheri.